Lakini kuna ambayo hawajasema. Literature inaonyesha kwamba miaka ya zamani kahawa nzuri kwa Tanzania ilikuwa inapatikana kutoka katika wilaya ya Kalambo na hasa Singiwe. Naamini tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafufua zao hili la kahawa ili iwe mkombozi wananchi wa Kalambo, tusitegemee zao la mahindi peke yake. Wamesema swala zima la kuhusiana na urea. Naomba nikuhakikishie serikali yako ambayo unaisukuma iko macho kuhakikisha kwamba pembejeo hizi zinakuja, tena zinakuja kwa wakati. Hawajasema kuhusiana na mbolea ya dapu kwa sababu ishakuja, na naamini na urea nayo iko njiani. Wananchi tuvute subira, hakika muda si mrefu mbolea hiyo itaanza kufika, na kwa bei elekezi ambayo serikali yako imeagiza ndio ambayo wafikie wananchi wa Kalambo. Naomba niseme jingine ambalo utaenda kujionea, tuna ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya nzuri nzuri kweli kweli. Lakini kama haitoshi, endelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuleta fedha ili tujenge barabara kiungo kutoka Kalambo Sumbawanga kwenda mpaka Kasesha boda. Utaenda kutoa kero kwa hayo mapungufu machache ili barabara hii kama mji huu unakuwa kwa kasi kubwa, wanafunzi ni wengi. Tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba sekondari ambayo imeanzishwa kwa nguvu za wananchi wa kata ya Lyowa, lakini pia na serikali imetusaidia madarasa mawili, naamini utasema neno kubwa ili ujenzi uende kwa kasi. Na kama haitoshi, pia tumekuwa tukitumia vyumba vya madarasa ambavyo walituazima wenzetu wa misionari washaanza kudai. Ni wakati mwafaka chama msukume serikali ili tuweze kupata shule yetu ya msingi, na tushatenga eneo la kutosha Matai Asili. CCM oye!
Sasa tumekuja leo, ndio maana umemsikia mwenye mbunge wenu amesema hapo mbele kuna shule bado inatakiwa ikamilike vizuri. Tuna hospitali ya wilaya, kuna nini hapo Mbeya huku. Yeye amearundika yote, anaturundikia kwa sababu anajua si ndio wenye dhamana na ndio tuliopewa dhamana ya kuongoza nchi. Kwa hiyo sisi ni rahisi kuiagiza serikali na ikafanya. Kwa yale tutayokubaliana mtaona moja baada ya lingine. CCM oye! Sasa tuanze na barabara. Yule wa barabara aje hapa. Njoo wewe wa TARURA, wamesema barabara za pembeni hazipitiki na wewe upo.
Napenda kuwafahamisha kwamba barabara hizi ambazo zimetengenezwa za mitaa ambazo zimetengenezwa kwa mradi wa TASAF katika mwaka wa fedha unaokuja 24/25 tutaiweka kipaumbele ili kuweka vivuko ziweze kuvuka vizuri. Asante.
Kwa nini sio mwaka huu?
Kwa mwaka huu katibu tutakuwa tumechelewa kidogo.
Kwa nini?
Bajeti tayari tumeshaipitisha.
Kwani hamna bajeti ya dharura?
Hapana, mpaka tuombe.
Sasa kwa nini uombi?
Tashukuru kupitia kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Usiseme kupitia kwangu, sema hapa unaomba uombi.
Nitaomba.
Unaomba lini?
Nikimaliza tu kikao chako nitaandika andiko.
Mimi nitaongea na mtendaji mkuu leo jioni.
Asante. Ndio.
Na wewe huo umeshawatangulia kumwambia au wewe ndio RM?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe utangulie mwenyewe kumwambia ili baadaye aniambie anajua.
Sawa, nitatangulia. Sawa.
Sawa bwana?
Sawa.
Ya kumaliza zahanati ambayo nadhani ni wiki 2 tutakuwa tumemaliza. Wiki ya tatu tunakwenda kwenye yale madarasa mawili yaliyobaki, ili tutakuwa na manne yote kwa wakati mmoja.
Nini? Manne yaliyobaki.
Yenye nguvu kubwa yale ni yale mawili. Kwa hiyo tutahakikisha yote manne yanakamilika na mpaka inafika Disemba utaratibu wote utakuwa umeisha. Tunataka Januari watoto wa ile shule ya sekondari ya kule wafungue.
Mimi nataka hiyo shule.
Katibu Mkuu, hapa katika mwaka wa fedha 2021 tumejenga mradi wa maji ambao unahudumia wananchi takriban 5,000 wa kijiji hiki cha Singiwe na Chalamwine. Tumejenga vituo 20 vya kuchotea maji na maji yanapatikana kwa asilimia kubwa katika kijiji hiki.
Kama asilimia ngapi hiyo kubwa?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, asilimia 90.
90.
Ndio.
Ala. Ndio maana jamaa wamekaa kimya. Kumbe mambo yao yamewanyokea.